Majina, mimi naitwa Lusako Pascal Mwang'onda. Mimi ni mkuu wa kitengo cha TEHAMA wa Mahakama Kuu Kanda ya Iringa. Kanda ya Iringa sisi kimahakama inachukua mkoa wa Iringa na mkoa wa Njombe. Hasa mimi ndo mkuu wa kitengo hicho. Kwa hiyo tupo na sisi na banda letu hapa hapa, kama mnavyofahamu, tupo kwenye maonyesho ambayo ya kuelekea uwashaji wa Mwenge wa Uhuru hapo tarehe 2 mwezi wa kwanza. Lakini kwa nini tumekuja hapa? Labda tumekuja hapa kwa sababu haijazoeleka sana kwa mahakama kutokea kwenye habari hizi, lakini kwa sasa hivi sisi mahakama kwa mujibu wa pira moja nguzo moja kwenye mpango mkakati tunasema mahakama lazima irudi kwa wananchi, should be a people centric judiciary. Kwa hiyo tunarudi hapa ili kuongea na wananchi, na kama ulivyosema mwandishi wa habari, hapa kwenye banda hili hatuongelei mambo kitu kimoja, hapana. Tunaongelea vitu vingi, tunaongelea kuhusu ndoa, mirathi, talaka, wosia, migogoro ya ardhi. Mambo yote haya tumekuwa tukieleza hapa kwa wananchi wote wanaokuja hapa. Lakini zaidi zaidi, ndugu mwandishi wa habari, bado kwa sababu theme ya maonyesho haya inaongelea kuhusu teknolojia na ubunifu. Kwa hiyo na sisi mahakama tukasema tusiwe mbali, tuwepo hapa. Ndio kama unavyoona hapo nyuma yako pana skrini yetu kubwa, kuna vitu vingi vya kitehama tumeweka. Bado tunawaambia wananchi kwamba kwa sasa hivi mahakama sio ile mahakama ya kizamani. Mahakama sasa hivi inaweza kufikiwa kwa njia ya kiteknolojia, kwa maana ya kwamba we mwandishi wa habari leo naongea na wewe uko Njombe hapa, unaweza ukawa na shauri liko Shinyanga, ukafungua shauri huko mahakama ya Shinyanga, wewe ukiwa hapa Njombe, ukalilipia kwa kutumia mfumo unaoitwa JSDS. Huo mfumo wa JSDS una mfumo mdogo ndani yake unaoitwa e-filing, maana yake electronic filing. Kwa hiyo unaweza kufaili shauri lako mahakamani pasipo kulazimika kwenda kwenye kiunga cha mahakama husika. Lakini mbili, kuna mfumo wa GPG. Mfumo huu utakuwezesha kama hilo shauri ni la madai ulilipie, unaweza kulipia hilo shauri lako kwa njia ya mtandao. Lakini sio hivyo tu, tunao mfumo mwingine unaitwa Visual Court. Huu ni mfumo unaokuwezesha kulisikiliza shauri ukiwa mahali popote pale ulipo duniani kwenye mahakama yote ya Tanzania. Narudia kusema, kurudia hiyo sentensi. Kwa sasa hivi sisi mahakama yetu unaweza ukasikilizwa shauri lako ukiwa popote pale bila kulazimika kwenda kwenye kiunga cha mahakama husika. Kwa hiyo kama shauri lako liko Shinyanga, wewe utakaa hapa Njombe, utatumia simu yako, simu janja, au kama na laptop au kompyuta ya kawaida au simu yako tu ya kawaida yenye mtandao, utasikiliza kwa kutumia mfumo unaoitwa Visual Court. Kwa hiyo unaweza ukaona, ndugu mwandishi wa habari, kwamba mahakama inavyozidi kwenda kwa wananchi.
Sawa. Tumeona umeongelea mambo mengi kwamba mahakama inahusika na mambo mengi. Tubezi kwenye kitu kimoja. Kuna kitu kinaitwa ndoa. Umesema ndoa sahihi, inaonekana kwamba kuna ndoa ambayo inafungwa serikalini na ndoa ambayo inafungwa kanisani. Kwa upande wako kama mahakama, ni ndoa ipi ambayo mnaona kwamba kwa upande wenu ni sahihi zaidi kuliko nyingine?
Hakuna ndoa ambayo ni sahihi kuliko ndoa nyingine. Ndoa zote zipo sawa, ila perception zetu za kimagharibi zinaamini kwamba ndoa peke yake ambayo ndio ndoa sahihi, tunaamini kwamba ni ndoa zetu tunazofunga kwenye madhehebu yetu ya dini. Mroma naamini akifungishwa na padri amefunga ndoa sahihi. Tunachokisema moja ni kwamba wananjombe wengi, na tunashukuru wameitikia tangu jana na juzi tulivyoanza hapa, wameitikia kuja hapa. Tunachowaambia watu ni kwamba wajaribu, wajitahidi kuepuka kufanya jinai. Kwamba sisi hapa leo tupo, wito wetu ni kwamba tu watu waache haya mambo ya ukatili, na hasa mambo mengi kwa mujibu wa utafiti mwepesi ni mambo ya imani za kishirikina na mara nyingine ulevi uliopindukia. Kwa hiyo ni kuwaambia tu wananjombe kwamba tuache kufanya matukio ambayo yatatupa hatari. Leo tunaongea hapa kirafiki, lakini watu wa mahakama unaoona hapo, wanasheria hawa, ukiwakuta mahakamani hawa, ukifanya kosa watakupa haki yako. Ukifanya ukatili, si ni ukatili wa kupiga, ukatili wa kuua, utapewa haki yako. Na haki za kuua zinajulikana. Umeua kwa makusudi ni kunyongwa hadi kufa. Kwa hiyo tunaomba kwamba wana Njombe na wananchi wengine wa Tanzania kwa ujumla wajikwepeshe kwenye kufanya mambo ambayo ni ya ukatili na hasa mambo ya mauaji ambayo kwa Njombe yamekithiri sana. Mfumo wa kidigitali, mifumo sio mfumo, mifumo ya kidigitali ya mahakama. Lengo kubwa Imelenga kuwarahisishia wananchi kufikia mahakama, kuzifikia huduma za mahakama pasipo kulazimika kufika kwenye viunga vya mahakama. Kwa hiyo kwa maana hiyo sasa utakuja kukuta kama umelenga kupunguza gharama. Mchukulie mtu ambaye angetoka hapa aende leo Arusha kutoa ushahidi, lakini leo atabaki hapa hapa bila kwenda Arusha. Huyu mtu tumempunguzia gharama ya muda na gharama ya rasilimali fedha. Maana yake hatasafiri kwenda Mwanza, atakaa hapa hapa, atatoa ushahidi akiwa hapa. Kesi iko Mwanza, yeye yuko hapa, atatoa ushahidi. Kwa hiyo hatatumia gharama yoyote, hatatumia muda wowote, ameokoa. Lakini mbili, kwa siku hizi mdogo wangu na waandishi wa habari, mnajua kuna pandemic, kuna magonjwa ambayo yanachangiwa sana na mikusanyiko kama hii COVID. Kwa hiyo sasa mtu hata wewe sio lazima uwe mbali, unaweza ukawa huko hapa hapa Njombe, lakini unasema mimi sipo comfortable kwenda mahakamani kwa naogopa COVID. Kwa hiyo ukatoa ushahidi wako ukiwa pale pale ndani kwako. Ndio lengo la hii mifumo, kwamba mtu aifikie mahakama na apate huduma yoyote mahakamani pasipo kulazimika kwenda kwenye viunga vya mahakama. Wananjombe na Watanzania kwa ujumla ambao watatusikiliza kupitia vyombo hivi ni kwamba tunawakaribisha sana kwenye banda letu la mahakama. Lakini mbili, tuzingatie kauli mbiu ya mbio za mwenge wa mwaka huu ambayo inasema kwamba tujiandae kuhesabiwa, maana yake sensa inayokuja kesho kutwa. Kwa hiyo ninawahamasisha wananjombe na Watanzania kwa ujumla kujitokeza kwenye sensa kwa mwaka huu kama kauli mbiu ya mwenge inavyotuambia. Nashukuru sana waandishi wa habari.